Simu ambazo zinatolewa za msaada wa kisaikolojia.
Mm.
Unaweza ukapiga ukapiga ili kuweza kutoa bana, mimi na rafiki yangu hapa bwana, ila amepitia moja mbili tatu, naona hayupo vizuri kabisa, naombeni msaada.
Mm. Sijajua kama hili swali langu litakuwa na kutoa nje ya mada yetu au itakuwa ipo ndani ya hii mada. Kumekuwa na wimbi la mabinti, sasa nikasema hivyo mabinti au wamama ambao huwa wanatupa watoto mara tu baada ya kuwa wamejifungua.
Mm.
Na ukijaribu kutaka kuzungumza hiki na kile, unaweza ukaambia ukasikia kwamba mtu labda alikuwa yani alikuwa yupo tofauti na aliyempa ujauzito, ama la labda alikuwa na ugomvi na aliyempa ujauzito, ndio ikawa imempelekea yeye akaamua kumtupa yule mtoto.
Mm. Mm.
Hii ni huwa kweli na kuna huo uhusiano au mtu mwenyewe tu automatically anakuwa ni yani yuko yani ameumbwa hivyo tu yeye kama yeye, au kwamba kweli inasababishwa na kuwa na ugomvi na mtu alikuwa amempa ujauzito?
Ni kweli swali lako lipo nje ya mada kidogo, lakini nitalijibu.
Mm.
Hapa kuna pande mbili na
Mm.
anayetupa anaweza akawa yeye ndo tatizo, lakini pia anayetupa anaweza kwa upande mwingine yeye asiwe tatizo. Umeona?
Mm.
Hapa kuna vitu viwili. Kwanza kabisa kwenye swala la kuzaa huwa kuna ule utayari wa kuzaa.
Mm.
Je, huyu mwanamke ambaye anataka kuzaa yuko tayari kuzaa? Kuna watu wengine bado ni immature, hawajakomaa, si ndio? Hawajakomaa kisaikolojia kuweza kuhandle makuzi na malezi ya mtoto kuanzia tumboni. Sasa labda tu ilitokea akashindwa kutoa mimba, ikabidi afuge mimba, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini wakati akijifungua anaona kabisa kwamba mimi sipo tayari kuweza kumuhandle huyu mtoto, lakini akiangalia pia hata watu ambao wanamzunguka hakuna mtu ambaye anaweza akampa msaada juu ya yule mtoto, anaamua kumtupilia mbali mtoto.
Mm. Msaada juu ya mtoto. Mm. Mm.
Umeona? Lakini pia upande wa pili ni tunasema ni upande wa usimamizi, upande wa mwanaume. Wanaume wengi sasa hivi, mimi ni kijana, wewe ni kijana, dada ni kijana.
Mm. Mm.
Vijana wengi wamekuwa na kasumba ya kukataa ujauzito.
Mm.
Ujauzito ni wake, lakini anaona hawezi kuhudumia, anakataa, si ndio?
Mm.
Akikataa, muda mwingine yule mwanamke anaweza akamzaa yule mtoto, lakini akizaa anafikiria kwamba ni wapi atampeleka, yani atamlisha vipi, atamlisha vipi na nini kitaendelea.
Mm. Mm.
Unakuta kwa mapenzi yake anampenda mtoto, lakini hawezi kumaintain, anaamua kumtupa mtoto.
Mm.
Sasa hivi vyote viwili hatuvishauri,
Na imani katika majukumu yenu mnakutana sana na kesi kama hizi, na mmeshawaza ni kwa nini vijana wengi huwa wanakataa ujauzito au wanakimbia ujauzito au wanakimbia watoto?
yeah, sahi sahi sahi. Yeah, tunarudi pale pale kwenye utayari.
Mm.
Unajua utayari ni kitu kimoja kikubwa sana,
Kwa hiyo huu tayari kumbe upo pande zote.
upo pande zote.
Okay.
Mnapofika kukubaliana kuweza kuzaa, maana yake hakikisheni mna utayari kuanzia kisaikolojia na kiuchumi.
Mm.
Kisaikolojia inamaanisha kwamba mshajipanga kisaikolojia kwamba yes, tupo tayari kupokea mtoto, si ndio? Na tutaweza kumaintain mtoto wote wawili.
Mm. Mm. Mm.
Lakini utayari wa kiuchumi muwe mmejipanga vizuri. Mambo ya malezi ya mtoto ni very expensive, ni gharama, si ndio?
Mm.
Kwamba iwe mmeshajiweka tayari kwamba kwa namna yoyote ile tunaweza tukamaintain mtoto, tukamtunza mtoto na akaweza kukua. Sasa inapotokea mmoja au wote hamna utayari, ndicho hicho kinachotokea.
Mm.
Kuna ndio maana tunajaribu kushauri sana kwamba ili swala la kuweza kupata mtoto iwe ni makubaliano ya pande zote mbili na wote wawili muwe na utayari wa kufanya hivyo, kwa sababu pia unaweza ukamzaa mtoto, si ndio?
Mm.
Tunakutana na wimbi kubwa sana la watoto wa mtaani sasa hivi, tunapambana nao.
Na nilikuwa nataka tuje huko huko pia. Mm? Tutafika huko.
Tunapambana sana na watoto wa mtaani, lakini chanzo kikubwa ni kutelekezwa kwa hawa watoto.
Mm.
Wanatelekezwa na hawa watoto. Ina maana labda baba ndo alianza kutelekeza mimba, mama anaweza akazaa mtoto akakaa naye, baada ya miezi kadhaa akaona kabisa mambo yale akaamua kumtelekeza mtoto.
Mm.
Then ndio tutakuja kupata ile wimbi la watoto wa mtaani. Sasa ili tupunguze ile wimbi la watoto wa mtaani, utayari kwa hawa wazazi ni muhimu, ni muhimu.
Mm.
Lakini kama hawapo tayari, ndio maana sisi tunashauri kama hampo tayari kuweza kupata mtoto muda huu, si ndio?
Mm. Mm.
Tumieni njia za nini? Za uzazi wa mpango. Muda ukifika, mpo tayari, basi fanyeni hivyo muweze kupata mtoto mkiwa wote mpo tayari. Sasa hicho ni kitu ambacho ni elimu kubwa pia inahitajika kwa vijana, kama sisi ambao tunaelimisha vijana rika tuwapambana.
Mm. Mm.
Ni swala la kuelimisha vijana kwamba, kwa sababu ukiangalia cycle kubwa ya watoto ambao wanatupwa, huwezi ukakuta mama ashajifungua watoto wawili anao kula afu watatu akaja kumtupa.
Mm. Ni ngumu.
Wengi ambao wanawatupa ni uzao wake wa kwanza.
Mm.
Ina maana hapo ujue kwamba kuna shida, hii mimba iliingia bila kufanyeje, kutarajia, na hawakuwa wamejipanga wote wawili.
Mm. Mm.
Hapo ndo shida inaanzia.
Tukija hapo kwenye uelimishaji ama kuelimisha vijana rika, rika lipi ambalo hasa mnalilenga?
Sawa, tunalenga vijana.
Mm.
Unajua vijana wana lenki ya umri wao.
Mm.
Sasa hivi kuna vijana hadi wanatajwa vijana chini ya miaka 15, nao ni vijana. Kuna baadhi ya nchi na sera zinasema hivyo, lakini kuna kijana ambaye anakuwa na miaka 18, lakini kuna kijana ambaye anaenda hadi miaka 35.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa sera yetu na miongozo yetu ya nchini, tunasema ni vijana rika, ni vijana ambao wana range kuanzia kipindi kile cha balehe, ina maana kwa miaka 12, 13, hao wote tunawaita ni vijana rika, kwenda hadi miaka 25.
Mm. Mm.
Ili kundi kubwa sana ndio lipo kwenye, kwa sababu ni kipindi cha transition, mtu anatoka kipindi fulani cha ukuaji kwenda kipindi fulani cha ukuaji.
Ukuaji.
Hapa kuna tabia mbalimbali ambazo zinakuwa zinajitokeza hapa na ndizo ambazo zinaharibu future kabisa vijana kwenye jamii. Kwa hiyo ndio maana sisi tunafocus sana kwenye kuelimisha hawa vijana ambao kwa namna moja au nyingine waweze kurekebika na kujipanga, kujiandaa sasa na maisha ya familia zao baadaye, labda na ndoa zao na vitu vingine. Lakini hiki kipindi ambacho sasa vijana, na ukiangalia hiki kipindi ndio unakuta ni vijana wengi wapo masekondari na vyuoni, na huku ndiko kuna changamoto nyingi sana.
Mm.
Ndio maana serikali ama sisi kama umoja wa maafisa ustawi wa jamii tunahamasisha kwamba mashuleni maafisa ustawi wawepo, isiwe tu hizi shule za international ambazo labda tumezoea, hata hizi shule za kata maafisa ustawi wawepo moja kwa moja, kwa sababu huku ndiko matatizo yanakotengenezwa.
Mm.
Kwa hiyo sasa ikitengenezwa hivyo, na sasa hivi tunashukuru Mungu kwenye vyuo vingi sasa hivi kuna madawati ya jinsia. Hii inasaidia sana, inasaidia kuweza kuwajenga wale wanavyuo wanaopitia changamoto mbalimbali kama vile tulivyokuwa tumeanza kwenye mada yetu, ambayo ndicho chanzo kikubwa cha kuharibu future ya wanafunzi ya kipindi cha masomo yao kwenye elimu ya sekondari, lakini pia hata vyuoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto iko hapo.
Kuna kitu kingine hapa ulipokuwa tunazungumza kimekuja hapa kichwani. Kulikuwa kuna tatizo la wanafunzi kubeba ujauzito. Kuna kipindi kwa inashamiri sana wanafunzi ujauzito, ujauzito mashuleni, ujauzito mashuleni. Sababu ya kupelekwa ustawi wa jamii kwenye shule ni kwa ajili ya kuenda kutoa elimu pia juu ya hilo au ni tofauti na hilo?
Yeah, ni pamoja na hilo nilivyosema mwanzo kwamba kinachopambaniwa sana hawa maafisa ustawi waweze kupata nafasi kuajiriwa kwenye sehemu za shule nilitangulia mwanzo kusema kwamba ni kuweza kutatua changamoto za wanafunzi ili kuweza kutimiza ndoto zao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hizo changamoto zote ambazo mwanafunzi anaweza akawa anapitia, aidha ni ya kiuchumi, kwa sababu mfano wa mimba za mashuleni nyingi, ukisoma chanzo ilikuwa ni changamoto za kiuchumi, si ndio?
Mm. Mm.
Mtoto anakosa hela ya aba, hela ya kula, anakutana na bodaboda pale, anampa 500, baadaye mambo yanakuwa hivyo tena, si ndio?
Mm.
Na vingine vingi. Sasa uwepo wa afisa ustawi manake atahakikisha anatatua changamoto za wanafunzi za kiuchumi, za kifamilia, labda kuna ugomvi kati ya baba na mama, Unamwenda kumwaffect mtoto, anashindwa kuperform darasani.
Mm.
Ugomvi ukuwepo baba na mama, inaweza kama affect mtoto kabisa akosa hata huduma zingine, si ndio? Lakini pia swala inajengwa kwa ushauri, inajengwa kwa chakula, inajengwa vitu vingine, si ndio?
Mm.
Sasa afisa ustawi yeye pale hatumii fimbo kumrekebisha mtoto. Afisa ustawi anatumia saikolojia kuweza kumshauri mtoto na kumguide namna gani anaweza kafanyeje akaperform vizuri. Umeshaona?
Mm.
Kwa hiyo zile changamoto zote ambazo mtoto anakuwa anazipitia akiwa shule, kuanzia changamoto za kifamilia, changamoto za kimakuzi, changamoto za kiuchumi, changamoto za taaluma ambazo anazipitia, basi afisa ustawi anahitajika pale ili kuweza kutatua hizo changamoto, mtoto awe well psychologically ili aweze kuperform vizuri kwenye taaluma yake.
Tukirudi pale kwenye vijana, mahusiano na mitandao
Kwenye mada yetu.
mahusiano na mitandao ya kijamii.
Ya kijamii.
Kuna kitu pale kama ulikuwa unataka kukizungumza na imani kama bado haujakizungumza.
Yeah, sahihi.
Mahusiano na mitandao ya kijamii.
Na mitandao ya kijamii. Yeah. Nimezungumza hilo swala la kwanza hilo la kupostiana na nini, la show off mitandaoni na nini, inafanywa sana na wanavyuo na mwisho wake inaishia pabaya.
Mm.
Mimi bahati nzuri nimepita sana vyuoni na hizi kampeni, wanavyuo wanafanya sana hivyo vitu na matokeo yake ni mabaya. Hiyo ilikuwa ni eneo la kwanza, lakini eneo la pili ambao mimi nilikuwa nazungumzia upande wa mahusiano na mitandao ya kijamii ni kwenye hili swala ambalo sasa hivi kumekuwa na kuvunja faragha mtandaoni.
Mm.
Wanachuo wanafanya sana hivi vitu
Kuvunja faragha.
wehe faragha, kwa maana ya kwamba kumekuwa na wimbi kubwa sana la wanachuo.
Mm.
Ukiangalia mimi nimekuwa nikiwa na kampeni za club za TCRA ambazo wanapita kutoa elimu huko pia mavyuoni.
Mm.
Wanafunzi wengi tumekuwa tukiona kila mwaka, mara chuo hiki mara chuo hiki, labda picha za utupu zimevuja mtandao, video zimevuja.
Okay.
Ukifuatilia chanzo ni mahusiano, kwa sababu mtu si mweu kwamba apige tu picha au video na kuzirusha mtandaoni.
Kwa hiyo ndio kitaalamu inaitwa kuvunja faragha.
Hey, faragha.
Kuvunja.
Umevunja faragha. Ina maana ile faragha yako umeiweka hadharani.
Ah.
Ile picha yako ya utupu, sisi tukiona Watanzania 30,000 na hivi vitu vipo, yani ikipostiwa ndani ya nusu saa viewers ni wengi sana.
Mm. Mm.
Hivi vitu vya ajabu vinakuwa na viewers nyingi kuliko vitu vya msingi.
Mm.
Kwa hiyo wanachuo wengi wanapitia hii changamoto, na ukifuatilia ni kwamba unakuta alikuwa na mahusiano labda na mpenzi wake, wakaivana.
Mm.
Huwa kuna kule kujisahau sana vijana.
Mm.
Mkishaivana unaombwa, bana baby, mtumie picha kidogo ambayo imeachia maeneo fulani, unatuma. Mtumie hiyo, unatuma. Ni lazima tuweke wazi haya, lazima tuelezane, kwa sababu tusipoelezana tutaenda pabaya.
Mm. Mm.
Mtu anatuma kwa sababu mna upendo, sio kwamba wanasema mapenzi upofu, si ndio?
Mm. Anampenda bibi wake.
Anakuwa amefumba macho wakati ule. Lakini mambo yakienda ndivyo sivyo, hizo picha au video zinarudi kuwa ni hukumu kwa yule mwanamke au kwa yule mdada. Wadada wengi wanapitia hayo mambo. Mshagombana, sema bana, mimi si nina picha zako, wewe utachagua unaniacha au niachie mzigo. Mwisho wa siku na wewe ndio umesha nani, mwisho wa siku hizo video zimeachiwa. Ila chanzo kikubwa cha kutengeneza hiki ni nini? Ni hii mitandao ya kijamii, kwamba hii mitandao ya kijamii inakuwa inatumika sana kuvujisha faragha. Yaani vile vitu ambavyo nyie mngeweza kuonana mkiwa chumbani, mnaanza kuonana wewe ukiwa kwenye chumba chako na ule chumba chake, au huyu mkoa mwingine na ule mkoa mwingine, mnashare vile vitu.
Mm. Mm.
Impact yake ni kubwa sana. Na hivi vitu mimi tunipende kuambia leo msikilizaji ambaye anasikiliza hapa, hizi picha unavyoihusisha na mtandao wa kijamii wowote ule, iwe Facebook, iwe WhatsApp au nini, hivi vitu havifutiki mtandaoni.
Mm. Mm.
Hivi vitu havifutiki mtandaoni.
Yaani ukimtumia.
Yaani ukishakihusisha na mtandao wa kijamii kwamba wewe unamtumia mpenzi wako kile kitu, maana yake imekuwa permanently saved. Wewe utaona umeifuta, lakini mtandaoni haijafutika.
Ah.
Ikitafutwa itapatikana. Na mimi nilikuwa nikiwaambia sana watu kwamba ipo siku utateuliwa mkuu wa mkoa.
Mm.
Ile bado unashangilia kidogo, kesho enda kuapa, picha zako zinaonekana ulizopiga miaka 20 iliyopita. Utaeleza nini wewe? Utaendaje kuapa? Maana yake biashara imeishia hapo, si ndio? Hizi picha zifutiki bro.
Yaani zinatafutwa au
Hizi picha zinakaa kwenye database ya mtandao husika.
Mm.
Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini mtu leo hii anaweza akaja na picha ya hayati John Pombe Magufuli ya mwaka ule aliokuwa anachunga ng'ombe kule mapolini?
Mm.
Unajua hizi picha inapatikana wapi? Hivi vitu vinakuwa stored. Yaani ukishaihusisha tu na mtandao wa kijamii, hizo picha zako zote ambazo ushawahi kupiga wewe ukazihusisha na mtandao wa kijamii, zikiamua kutafutwa zinapatikana.
Mm. Mm. Na zinatafutwa kwa jina lako wewe au kwa mitandao ambayo ulikuwa umeitumia.
Zinatafutwa kwa jina lako wewe au zinatafutwa vipi? Sasa hiyo ni issue nyingine, yaani hiyo ni issue nyingine kabisa, lakini utambue tu kwamba database ya mitandao ya kijamii haifuti permanently.
Mm. Okay. Mm. Zinawekwa.
Muonee huruma, mwelekeze, kashatuma sana hizo video.
Kuna kumbukumbu zimekuja hapa.
Kwa kama ushatuma bro, kwa kama ushatuma bro, kwa kama ushatuma, tuendelee tu kuomba, tuendelee kusali, tufunge na kusali kwamba mambo asije kuwa mabaya.
Kuna kumbukumbu zimekuja hapa. Jamani.
Usiwe kiongozi au?
Inabidi utoe taarifa kwanza kwa raia kwamba jamani
Ehe, unashangaa siku upo kwenye harusi yako vizuri kabisa, unafunga ndoa vizuri kabisa, ndio?
Mm.
Shangaa vitu vyako vimeonekana mtandaoni. Utamweleza nini uliokuwa naye? Umeshajiita baba mchungaji na mambo yaenda vizuri, kumbe ulituma vitu.
Mm.
Hiki ni kitu cha msingi sana watu wakizingatie, yote kwa yote. Acha kushare picha zako za utupu, video zako za utupu mtandaoni, maana hazitofutika, zitakaa milele.
Mm.
kwenye hili la mahusiano na mitandao ya kijamii, tukiangalia upande wa ndoa, kuna takwimu ambazo si nzuri sana kwenye ndoa duniani. Mfano taifa kama Marekani, 57% ya ndoa zinavunjika, zile ndoa ambazo zimefungwa. Ukirudi hapa nyumbani Tanzania, kuna kipindi ilikuwa mchaka mchaka, mpaka tukutane kwa mkuu wa mkoa. Kipindi kile alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Makonda, una namna gani uko uelewi, tukutane hapa tutatue swala lako la ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Kuna uwezekano mkubwa kiasi gani kwamba hata waliopo kwenye ndoa, kwa sababu tumeangalia vijana ambao kwenye mahusiano ya kawaida za chuo, mtaani, vipi waliokaa kwenye ndoa ambao wamekula kiapo mbele za watu, wamesimama mbele ya Mungu, wamesema hili ni jambo letu, tunakwenda kuishi pamoja. Ina maana hawa wana garantii kubwa zaidi, unajua, kukaa pamoja kuliko ile mahusiano ya kawaida. Ndio maana pia tunaambiwa oaneni, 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 fungeni ndoa, hamtaki kuchezeana. Kwa kwenye ndoa kidogo kuna kaulinzi kama mahusiano, yaani mahusiano kidogo yana uzito fulani mpaka kuja kuvunjika. Je, mitandao pia ina nguvu mpaka huko pia inaweza ikasambaratisha ndoa? Na tunaofahamu swala la ndoa bwana, kile kiapo si kidogo, unajua. Iwe kanisani, iwe msikitini, iwe kwenye ofisi ya serikali, kile kiapo ni kizito. Kuna namna kwamba pamoja na misingi yote thabiti pia ndoa.